Nasi Mfalme wa uzima ukahudumie kusanyiko hili. Roho Mtakatifu, tembea katikati yetu, tuone uwepo wako na nguvu yako ikitufunika. Na kushukuru Mungu na kutukuza kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Amen. Katika maisha ya mwanamke na maandalizi yake. Nafasi katika maisha ya mwanamke na maandalizi yake. Amen. Nini maana ya nafasi? Naposema nafasi ni hali yoyote aliyonayo mwanamke baada ya kuwa ameokolewa. Ile hali yoyote aliyonayo, haijalishi ni hali gani, yoyote ile aliyonayo, ile ni nafasi ambayo Mungu amempa, na tayari kwa nafasi hiyo Mungu atataka kitu kutoka kwako. Amina. Kwa hiyo ni nafasi, ni hali yoyote alionayo mwanamke pindi anapokuwa ameokoka tu. Kwa hali yoyote ile utakayokutwa, hiyo ni nafasi ambayo tayari Mungu amekuzawadia. Kwa hiyo sasa katika nafasi hiyo, maana yake kuna kitu Bwana anataka ukifanye kupitia nafasi ulionayo. Kwa hiyo haijalishi una nafasi ya namna gani, maadamu tu tayari umeokoka, tayari unamcha Mungu. Kwa hiyo katika ile hali yoyote uliyokutwa nayo, Bwana anataka kupitia hiyo nafasi umtukuze, lakini pia umtumikie kwa uaminifu. Amina. Kuna nafasi mbili tu ambazo Mungu ametuzawadia. Kuna nafasi ya kiroho, lakini nafasi ya kimwili. Na katika nafasi zote hizi mbili, Bwana anataka kuona tunatembea vizuri na tunafanya vizuri katika nafasi hizi. Bwana anataka kuona nafasi ya kiroho unaitumia vizuri, nafasi ya kimwili unaitumia vizuri pia. Amina. Tunaanza kuangalia kipengele cha kwanza, nafasi ya kiroho. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 4 kuanzia mstari wa 11. Naomba msomaji, kitabu cha Waefeso sura ya 4, anza kusoma mstari wa 11 hapo mpaka wa 12.
Waefeso kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya kudumu itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu.
Amen. Tuna kitabu cha Waefeso, Biblia inatuonyesha kwamba kumbe nafasi ambayo Mungu ametupa, uwe ni mwalimu, uwe ni mwinjilisti, uwe ni mtume, sijui uwe ni mchungaji, nafasi hiyo ambayo Bwana amekuweka, lengo lake ni kwamba ni kuukamilisha mwili wa Kristo. Maana yake mwili wa Kristo ujengwe, mwili wa Kristo uimarike. Hilo ndilo kusudi la Mungu kukupa hiyo nafasi ulionayo. Amina. Amina. Kwa hiyo Bwana anapokutazama, maana yake anataka wewe kama mwanamke mwinjilisti au mwalimu au mwimbaji, huduma unayoifanya ilenge kukamilisha mwili wa Kristo. Ndilo kusudi la Mungu. Kwa maana hiyo, kumbe huduma unayoifanya, tambua hauifanyi kwa maslahi yako. Haupaswi kuifanya kwa maslahi yako, unapaswa kuifanya kwa maslahi ya Kristo. Hata kama unaimba, hata kama sijui mhubiri, maana yake Kristo apokee heshima, Kristo apokee utukufu, sio Nafasi ya kiroho. Kwa hiyo kwa mujibu wa somo hili ambalo tunajifunza, nafasi hizi ambazo tumeona katika kitabu cha Waefeso kwamba kuna mitume, kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna walimu, hizo huduma zote hizo kusudi ni kuukamilisha mwili wa Kristo. Maana yake tufanye kwa ajili ya Kristo. Usifike mahali pa kufanya kitu ukaanza kujisifu, ukajiona wewe. Yupo anayetuwezesha. Hata kama unajua kuhubiri, hata kama unajua kuimba, si nguvu yako. Yesu Kristo ndiye anayekuwezesha. Kwa hiyo lazima usimame upande wa Bwana kumrudishia utukufu kwamba asante Yesu kwa kunisaidia kuukamilisha mwili wako kupitia huduma ambayo umeweka ndani yangu. Lakini swali ni kwamba je, ni kweli kwamba nafasi ambayo Mungu amekupa inaleta utukufu kwa Kristo au ni kwa faida yako binafsi? Mwanamke katika kongamano hili, natamani sana utambue kwamba nafasi yoyote ambayo Mungu amekupa, iwe ya kiroho, iwe ya kimaisha, tambua hiyo nafasi Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Usifike mahali pa kujiinua na kujisifu, kuona kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Hakuna aliye bora zaidi ya mwingine, wote ni kitu kimoja mbele za Kristo. Hata kama una huduma kubwa sana, hata kama unafanya mambo makubwa sana, bado kwa Kristo wote tu bora. Hakuna aliye juu ya mwenzake. Amina. Hayupo aliye juu ya mwenzake, wote tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Na hivi ni vitu ambavyo Bwana ametupa, anataka mwili wake ujengwe. Mungu pia kwa upande wake amemjalia mwanadamu kuwa na nafasi ambayo yaweza kufanana au kutofautiana kati ya mtu na mtu. Hapa tunaenda kuangalia nafasi za kimwili. Nafasi za kimwili tunaenda kuziangalia nafasi za kimwili ambazo Bwana ametupa kwa tofauti tofauti, kila mtu kwa namna yake. Hatuwezi kulingana, wana wa Mungu, hatuwezi kufanana. Kila mtu amegawiwa kwa namna yake ambayo Mungu amekusudia kumpa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusoma Biblia sehemu nyingine nasema aliwagawia wale watu talanta. Kuna aliyepewa 5, kuna aliyepewa 2, kuna aliyepewa 1. Kila mtu kwa jinsi alivyo au alivyopenda Mungu kumgawia, ndivyo Bwana alivyofanya. Amina. Kwa hiyo nafasi za kimwili, tunaposema nafasi za kimwili ambazo Bwana ametupa, yawezekana ikawa ni elimu, yawezekana ikawa ni maisha mazuri, yawezekana ikawa ni mipango au ni mambo ambayo kwako umeyapangilia yanakaa vizuri, au ukawa na watoto wazuri. Kuna nafasi mbalimbali. Sasa katika nafasi hizo Bwana amekujalia, Amina. Nimesema kuna nafasi nyingi, kuna ujana, maisha yako vizuri, hiyo ni nafasi, hiyo ni nafasi Mungu amekupa. Kuwa na ajira, hiyo ni nafasi Mungu amekupa. Kuwa na elimu nzuri, hiyo ni nafasi Mungu amekupa. Sasa je, unavitumiaje vitu hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo kwenye pointi ya msingi kwamba unatumiaje nafasi hiyo? Unaitumia kwa utukufu wa Mungu au unaitumia kujilimbikiza? Lazima nafasi hizi ambazo inawezekana kwenye nafasi hiyo ukaitumia vibaya, ikafika mahali ikakupelekea pabaya. Kwa hiyo tunataka kujifunza katika nafasi hizo ambazo Mungu ametupa, mambo gani ya kuepuka ili tusiwe na maandalizi mabaya. Maanake Mungu anatutaka kwamba kwenye hizo hizo nafasi tujiandalie au tuandae mambo mazuri baada ya hapo. Hiyo nafasi ulionayo isikupelekee kubaya wewe, isikupelekee kuangamia. Hiyo nafasi ulionayo ikupelekee mahali ambapo utamwona Mungu katika maisha yako na utafurahia hiyo nafasi pia ulionayo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake inawezekana mtu akawa na elimu, badala ya kuitumia vizuri ikaleta utukufu kwa Mungu, akaitumia vibaya na ikampelekea mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Au inawezekana mtu akawa na maisha bora, ile hali ya kuwa na maisha bora, basi akatumia ile nafasi vibaya, akashindwa kuitumia ile nafasi ya kuwa na maisha mazuri, kuitumia vizuri kwa ajili ya kuleta utukufu kwa Mungu au kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Nafasi ile akaitumia vibaya, ikampelekea kuingia kwenye maangamizi. Tumewaona leo watu wengi, wamama wengi, anapokuwa na hali fulani ya maisha, basi hata huduma anaona tayari hana umuhimu tena wa kufanya huduma, kwa sababu tayari amefungua duka, kwa sababu tayari ana mradi. Kwa hiyo unakuta huyu mama alikuwa anahudhuria ibada vizuri, alikuwa anafika kwenye chama, lakini hafiki. Kwa nini? Amepata duka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ile nafasi inamwandaa kumpeleka pabaya. Ni kweli kupata duka sio vibaya, kuwa na mradi wowote sio vibaya, lakini ule mradi je, unakupeleka wapi? Unakuandaa kwenda wapi? Inawezekana ukapata mradi, na jana tu tumekuwa tunajifunza somo la ujasiriamali. Natamani sana wanawake wote wafanye kazi, lakini tunapofanya kazi tukumbuke kwamba hizi kazi ni zamana tu. Mungu hajatuitia tuishi kwenye hizo kazi au tufie kwenye hizo kazi. Mungu anatutaka tufanye kazi, lakini tukijua Yesu anatuhitaji mbinguni. Hajatuita tuishie kwenye mambo ya dunia hii. Kwa hiyo tunapofanya kazi, lakini tukumbuke kwamba sisi ni wapitaji, sisi sio wa hapa. Kwa hiyo ile kazi isiwe na nafasi kubwa katika maisha yako, isibebe nafasi ya Mungu. Bado Mungu awe na nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, hata kama mambo ni mazuri, hata kama maisha ni mazuri, hata kama huna shida ya aina yoyote, lakini bado Mungu awe namba moja katika maisha yako. Umpe Mungu nafasi yake. Nafasi ya Mungu usibebe kwa sababu wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Bado nafasi ya Mungu ibaki pale pale. Ni kweli una biashara, lakini ukumbuke natakiwa kuhudhuria kwenye ibada, natakiwa kwenda ibadani, natakiwa kutumika na hili. Na unapoyafanya hayo, mwana wa Mungu, mwanamke, yafanye kwa moyo wa kupenda, ukijua unafanya kwa Kristo, wala hufanyi kwa mtu wa aina yoyote, unafanya kujionyesha kwa Mungu wako. Amina. Bwana asikujalie ukawa na nafasi nzuri, basi ukaibeba ile nafasi kupita wenzako. Wapo wanawake ambao kwa kweli akiwa na hali fulani ya maisha anaona wengine si lolote si chochote. Hata pale kanisani anataka sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyekupa hiyo nafasi hajakupa hiyo nafasi upige wenzako, hajakupa hiyo nafasi unyanyase wenzako. Biblia tumesoma ni kusudi la kujenga mwili wa Kristo. Mwili wa Kristo ujengwe, mwili wa Kristo ukamilike. Maana yake ni kwamba una nafasi nzuri, basi muinue na mama mwenzako unayeona anasuasua, unayeona nafasi yako. Moja, dumu katika mafundisho ya neno la Mungu. Dumu katika mafundisho ya neno la Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Dumu katika mafundisho ya neno la Mungu. Tunapodumu katika mafundisho ya neno la Mungu, maanake neno la Mungu ndilo linalotushepu. Neno la Mungu ndilo linalotuelekeza. Neno la Mungu ndilo linalotufundisha. Kwa hiyo kumbe unapojifunza neno la Mungu linakuweka sawa. Yale mambo ambayo hayampendezi Mungu, neno la Mungu lina pruni. Neno la Mungu linayaondoa, kwa sababu neno la Mungu ndiyo dira yetu. Kumbuka neno la Mungu ndiyo kiongozi chetu. Kwa hiyo neno la Mungu linakufanya wewe ukae sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi moyoni mwako. Maanake neno la Kristo linapokaa kwa wingi litakuelekeza tu mwana wa Mungu, litakufundisha tu. Tunapokea vitu ambavyo vinatusaidia sisi kuwa salama. Kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 42, naomba usome hapo.
Na katika ushirika, na katika kumega mkate, na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume.
Amen.
Nao amen.
Moja, maana yake wakajifunza, maana yake wakaelekezana. Kumbe tunapodumu katika fundisho, kuna mafundisho ambayo yanatuelekeza sisi kama wanawake kwamba tutembeeje, tuishije, tufanyeje. Tumeokoka, tumemwamini Kristo, hatutakiwi kwenda kama tulivyokuwa huko. Maana yake hapa tunahitaji sasa kukaa kama hivi tulivyokaa. Neno la Mungu litufundishe, neno la Mungu lituelekeze kwamba baada ya kuokoka wewe mama, sasa unatakiwa uishi hivi. Ulizoea kwako kabla ya kuokoka kuishi unavyotaka, kuishi unavyojua, ulizoea kufanya unavyotaka, kutenda unavyokusudia, lakini sasa baada ya kuwa tumemwamini Kristo, maana yake tunahitaji kuongozwa na neno la Mungu. Amina. Neno la Mungu likuelekeze, likufundishe. Neno la Mungu ndio litakalokufanya sasa wewe mama ujue namna ya kutembea, ujue namna ya kuishi. Neno la Mungu litakupa hofu, litakufanya uwe na hofu ili usifikie mahali pa kufanya vibaya. Neno la Mungu lina control ndani yako, hata kama ulikuwa labda ni mtu wa hasira, lakini neno la Mungu likijaa ndani yako, Roho Mtakatifu anakukumbusha kwamba wewe umeokoka, hupaswi kuwa na hasira za namna hii, hupaswi kufanya hivi, hupaswi kwenda hivi. Kwa nini? Neno la Mungu linatucontrol. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tudumu sana katika mafundisho ya neno la Mungu. Lakini namba mbili ya kuepuka maandalizi mabaya ya nafasi ulionayo. Namba mbili, usikubali kuchukua utukufu wa Mungu. Ili uepuke maandalizi mabaya ya nafasi ulionayo, usikubali kuchukua utukufu wa Mungu. Nafasi ya Mungu iache ibaki kuwa ni nafasi ya Mungu. Amina, amina. Mama, umefanya vizuri. Mama, umetenda vizuri. Usikubali kupokea utukufu wewe, hata kama watu watasema, aisema mama fulani kwa kweli, hapa umefanya kwa kweli, hapa aise. Sasa yale maneno wanayoyatamka wewe usiyabebe wewe kama wewe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli umefanya vizuri, ni kweli umefanya jambo la kubariki, lakini unaposifiwa usibebe wewe kama wewe. Ile sifa usibebe, mwambie ni Yesu tu amenisaidia, Yesu tu ameniwezesha. Wewe sasa kwamba ni wewe umejiwezesha au ni wewe ndio unayetenda. Yupo anayetusaidia ndani yetu kuyafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Hatuyafanyi kwa akili zetu, hatuyafanyi kwa nguvu zetu, yupo anayetuwezesha. Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana yake yupo ndani yangu anayeniwezesha vizuri. Sasa unapoimba vizuri watu wakakusifia. Endelea.
Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Neno la Bwana likazidi na kuenea.
Amen. Ni mtu mkubwa, alifanya mambo makubwa, lakini nafasi yake aliitumia vibaya, akabeba utukufu kana kwamba yeye ndiyo ametenda, akasahau kurudisha utukufu kwa Mungu. Tunaona Biblia inasema baada ya kuwa sasa amejisifu au amebeba utukufu, Biblia inatuambia kwamba aliliwa na chango akafa pale pale. Kwa nini? Alibeba nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake tuepuke kubeba utukufu. Utukufu, Biblia imesema Mungu hawezi kumpa mwanadamu utukufu wake. Kwa hiyo tuepuke kubeba utukufu. Utukufu ni wa Bwana tu. Fanya yote unayoyafanya, lakini tambua utukufu ni wa Bwana. Amina. Usibebe utukufu, usifanye mambo ukaona kwamba yani mimi ndio naweza. Hata mchungaji mnamuona kuendelea ni mimi.
Mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali, naam nimenena, nami nitatekeleza. Nimekusaidia, nami nitafanya. 46:11.
46 mstari wa 11. 42 mstari wa 8 soma.
Tasoma 2 na mstari wa 8.
Ndiyo.
Mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu.
Amen. Hatampa mtu mwingine. Kwa hiyo mwanamke, epuka kubeba utukufu wa Bwana. Unapofanya mambo mazuri yakapendeza, wewe usibebe utukufu, mpishe Bwana abebe mwenye utukufu wake. Amina. Nafasi hiyo ambayo Mungu amekujalia isikuandae kuelekea pabaya. Jambo jingine, namba 3 inasema uwe makini katika kuchagua marafiki. Manake marafiki wanaweza kukuandaa kwenda mahali pabaya. Kwa hiyo lazima uwe makini sana kwamba mimi mwanamke nimeokoka, ni yupi nitashikamana naye, ni yupi sitashikamana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amosi anatuambia watu wawili hawawezi kutembea wasipokuwa wamepatana. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamepatana. Maanake mama, kama utakuwa na rafiki ambaye hapendi ibada, lazima na wewe tutaelekea huko. Lakini yeye ameokoka, mwenzake hajaokoka. Na unawakuta kweli wanaishi, mambo yanaenda, jiulize, hapako salama. Amina. Ninavyokuambia hivi sina maana kwamba uwachukie wamama. Jambo la nne inasema dumu katika maombi. Dumu katika maombi. Hapa tunachokitafuta ni maandalizi mazuri, kuepuka maandalizi mabaya ya nafasi tulizo nazo.